Asante. Asante sana mwenzangu Senator Methu, father wetu Father Dennis na wale mnaohudumu nao, viongozi wetu tukiongozwa na kinara wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa JB Muturi na waheshimiwa wote waliofika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Niĩ ndĩ ndungata yaku. Gwitũ Mũrang'a tũraiga niĩ ndĩ ndungata yaku, nĩ njĩkwo o ta ũrĩa wauga. Mimi nataka Father kuomba msamaha, nimekuja kama nimechelewa, na koguo nĩngwenda kuga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, na koguo nĩngũthaitha mũkeri marĩa thingingo ciothe, araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ, mũhoere Mwathani Ngai witũ ndigage gũcererwo. Na kwa hivyo Father, unajua mimi ni muumini wa kanisa hili na mambo yaliharibika kidogo tu. Mimi ndoto yangu nikiwa mtoto nilitaka niwe father. No rĩu thĩna Ngai akĩnyũmba na akĩhe mwĩrĩ na ngĩmenya wega ndatuĩka father ndikagĩa mũtumia. Ngĩona niĩ ndingĩhota kũũmĩrĩria, ngĩhikania kĩroto gĩa gũtuĩka father gĩkĩũrĩra hau. Na kwa hivyo nikiwa katika kanisa hili nashukuru sana kwa sababu ni kanisa langu, na mimi sina mengi ila kusema kwamba naungana na yale yaliyosemwa hapa na wale walionitangulia kuwahutubia kwamba sisi mlimani hatutakubalia yeyote, and least of all William Ruto, ati atugawanye. Sisi tutakaa pamoja vile mababu zetu walituacha. Gikuyu, Embu, Meru, na sasa tumepata mwingine Akamba. Sasa Gema imekamilika. Na hao wote nataka niambie William Ruto, hata ukifanya mipango yako ya kishetani ya kujaribu kutugawanya ati Mount Kenya East na Mount Kenya West, ujue wewe umeshindwa na ushindwe sana katika jina la Yesu. Na habari nyingine ni kwamba katika mlima huo ulioungana, kiongozi wetu anayebeba usemi wetu ni Rigathi Gachagua. Na ukitaka kuzungumza nasi, njia ni moja, mlango ni mmoja, Rigathi Gachagua. Ni kweli si kweli? Nĩ mũkwenda Rigathi wa Gachagua akaugaga ũrĩa tũrenda gũkaugwo? Na igana marauga nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa arauga ũrĩa twenda kugwo. Na mimi nataka nishukuru viongozi wetu, na tuna Mheshimiwa Fred Matiang'i hapa, kwa sababu tukiona vile mmeshikana na ndugu yako Rigathi Gachagua, tukiona vile mmeshikana na ndugu yako JB Muturi, dada yenu Martha Karua, ndugu yetu yenu Kalonzo Musyoka, ndugu yenu Eugene Wamalwa na George Natembeya, watu wetu wanapata imani kwamba kweli Ruto ataenda nyumbani, kwa sababu mkigawanyika mtakuwa mnasaidia Ruto kurudi. Kwa hivyo tunawaomba vigogo wetu mkae mkishikana namna hiyo, na bila shaka huyu mtu atakwenda nyumbani. Nimepitia hii njia ya msituni ambayo Mheshimiwa Methu wenu na Jabeno nini ndiminete gĩtĩo nako nini nikungira, tondu niĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ ũrĩa mũndũ wĩna nderu ta ici angĩhota kũiguithia mũkũrinũ na ndoĩ thiomi kinya atuĩke wa kũhikia mũkũrinũ. Hau ndarĩ anjĩra kana ambire gwĩtua nĩ gũthioma arathioma, akaugaga maũndũ matarĩ ho, na ndĩmũnete gĩtĩo mũno na gũkorwo e njamba ya rũrĩrĩ. Nimepita njia hii na nimeona kwamba msitu wetu miti imebaki barabarani tu. Ukiangalia kule ndani miti yote imekatwa, hatuna msitu hapa. Na ni kwa sababu Ruto amekubali misitu ianze kukatwa kwa sababu ya kiwanda chake cha mbao ambacho amejenga kule Eldoret apate mbao. I want to tell you, William Ruto, that the spirit of Wangari Maathai, the spirit of those that died fighting for our nation, our resources, zikusumbue mpaka milele. Nataka nikwambie pia kwamba wewe unatembea ukipatiana pesa za wanaisema ni nyota.
Kazi ya kufanywa na makarani, William Ruto anatumia pesa nyingi sana kufika katika vijiji tofauti. Na tukiwa watoto wetu wengine, na nimeona ira watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform, na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini. Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea, wacha watoto, nunulia watoto uniform waende grade 10. Na kwa sababu sitaki kuzungumza sana, wacha nimalizie hapo, lakini niwaambie msitie wasiwasi. Ukiona mtu ametembea pale Vatican, makao makuu ya kanisa la Kikatoliki, na ajaribu kuwasha msumaa ukose kuwaka, huyo tayari Mungu amemkataa. Kwa mutikagie na thina. William Ruto alikataliwa na Mungu kitambo, ndio sababu alipofika Vatican alijaribu kuwasha msumaa, msumaa ukakosa ku twi hamwe. Uga Mwathani angirondeithia mũcumaa wakwa ndũkanarege gwakana. Kwa hivyo msipate wasiwasi, huyu jamaa anaenda na anaenda. Na tumwire no ũru mũthuri kũhũraga mũtumia wake ũmwĩkĩrage maroro gũkũ ũthiũ andũ monage. Asanteni sana. Murang'a maraiga nĩ wantamuo mũrauga atĩa? Asanteni sana. Bwana Yesu abariki.
Asante sana, thank you very much. Sasa tumefikia mwisho na nĩmwamenya.